Mkaribishe His Excellency Kalonzo Musyoka tusalimie. Asante Your Excellency, karibu. Ya, nipe hiyo. Nikubalie kabla His Excellency aongee. Yule ambaye ame nani, tutatafuta pesa.
Nataka kuongeza tu wasichana wa Kamba. Aya, ya. Sasa leo nimemkabidhi ndugu eh? No. Nataka kwanza governor nimkabidhi hawa Wiper, watafanya kazi chini ya gavana Simba, ndiye kiongozi wa Azimio team hapa, na yeye ndiye vice chairman wa ODM. Meya Samuel Omwando, si mmemwona hapa? Si mmemwona amejificha hapa, tulikuwa na si ameongea tayari. Mwalimu David Ogenga, si mmemwona Mwalimu David Ogenga yule? Ehe. Na of course Engineer Robert Mwebi aliongea. Hiyo team ambayo tumefungua ofisi ya Wiper, wale wanataka kujiunga na Wiper na ODM, somebody anipatie ile hashtag *5509#, mujiunge ili mpate nguvu ya Azimio. Vile vile wengine mnaweza kujiunga na vyama vya DAP ya ndugu yetu huyu Mheshimiwa Eugene Wamalwa na ya Jakoya inaitwa Roots Party, inaitwa Roots Party. Lakini bado nyinyi mko sawa, mko timamu, vijana hoye! Mbiamore, mko sawa kweli? Sasa kabla ya usiku kuingia, ni vizuri mheshimiwa, umetukaribisha vizuri na korera zangu hawa watu wa ajabu. Yule mama amewapa namba fake, uliandika namba yake, si ni fake? Hata nataka muongee naye, amewadanganya because anasimamia kina mama wengi huko Kitui. Na hivi ni vile tu kwamba ni vizuri pia tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa viongozi ambao wako na uadilifu. Umeona pia mama amechaguliwa huko Machakos akaangusha kina wazee wengine, hata bwana yake alikuwa mashuhuri sana. Hey, kumbe huyu mwanaume anajua maneno huyu. Kwa hivyo leo tunataka tukamilishe ziara yetu, hata tukapitia kwa nyumba ya gavana wenu na akatukaribisha vizuri sana. Tumetoka huko upande wa Nyamira na Kebirigo na tukaona vile watu wanajitahidi, lakini kuna matatizo mengi. Matatizo ni ya kuharibiwa uchumi na serikali ambayo haijui inafanya nini, na ndio leo na nimezungumza pale katika roundabout, mahali ambapo pana umuhimu wa kihistoria. Nikasema hivi, Kenya hii inatawaliwa na sheria, ingawaji hawa kwenye mamlaka hawatambui sheria. Juzi hata Ruto akasema, oh, mahakama ilifanya vizuri sana ikarudisha ile maneno ya ushuru ndio wapate pesa nyingi zaidi, yaani akamue hata zaidi. Lakini tumerudi kwa mahakama, na sisi kama wanaazimio tunapinga hii, tunapinga kwa nguvu zote utoaji wa ushuru kwa lazima, na tunajua tukisema hivyo tunasimamia maslahi yenu. Je, mnatuunga mkono? Wangapi wanatuunga mkono? Nataka nione kwa mkono. Tutapinga. Lakini ambacho nataka niongee, kule Mount Kenya wanatolewa ushuru watu avocado. Avocado wamekataa, wamefanya maandamano, lakini wanajifunza kwa Wakisii. Wakati wa maandamano Kisii ilikuwa namba 1, mjipigie makofi. Wakisii wana uoga, na tusije kuuziwa uonga huku na Kenya Kwanza. Kwa hivyo wao wameshtuka na vile gavana wenu ako na ukakamavu, ako na Roho safi ya kusaidia watu yake waliomzaa, anajua shida zao, wakaona lazima wajaribu wamfanye hata amanyamazishwe. Wangapi wanasema hawezi kunyamazishwa? Nyinyi mko tayari kukataa na gavana? Na sisi tunahakikisha Kenya nzima, Kenya nzima inajua Simba Arati, wanajua kona makucha sawa sawa, anajua anapendwa, anapendwa na wazee wa kanisa kama mzee wangu hapa, anapendwa na vijana, anajali maslahi. Mimi natoa, I've given serious notice. Tunajua wana mpango waseme Simba Arati ako na magun, walete bunduki, waende kwa nyumba yake, waweke huko, waje wamshike. Wanasema mtu gani huyu mwenye ushawishi mkubwa namna hii, sio tu kwa Wakisii, Kenya nzima, hata Nyanza nzima, huyu hata aheshimu Ruto tunamshika. Kwani Ruto ni Mungu? Yule ambao tunaogopa ni Mungu. Wangapi anasema tunaogopa Mungu peke yake? Wengine ni kumenyana, wengine ni kushindana. Vile sasa mmesikia ndugu yetu Raila tunamtafutia kiti aende huko. Na hata kwa mpango huu tunawashukuru hawa wa Kenya Kwanza, wamesema wao wana shida na Ruto na Raila, kwa sababu Raila sasa katika eneo la East Africa amepata kura ya Kenya, amepata kura ya Uganda, amepata Tanzania, amepata Rwanda, amepata Burundi, amepata South Sudan, amepata hata Somalia. Hiyo ndio jamhuri hiyo ni East African Community. Na hiyo ni round. Wakati huu Afrika nzima inatambua kwamba viti hivi lazima vizunguke. Aliyekuwa mamlakani ambaye atatoka mwezi Februari mwaka ujao anatoka nchi ya Chad. Chad inahesabiwa kama Central Africa. Kwa hivyo ni wakati, ndugu huyu, nimefurahi sana, mmoja wetu amesema atakuwa baba wa mababa. Na ni wakati wa Kenya itoe, kwa sababu ni lazima tupindue upinde. Wao wamezoea kuibia baba kura, si namna hiyo? Si wamezoea? Kalonzo atamuweza kweli? Na wajue baba amesema ako hapa. Sasa tunajua hii ya kufanya hivi na ya kufanya hii hajui. Wewe sio hiyo ya uchawi wewe. Lakini nasema hapana, hatuamini uchawi, tunaamini nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumekuja vijana, mjue bado kuna kazi ya kufanya ili tuwasaidie. Governor, you are spot on. We have said, nikitoka Kisii leo ama kesho, mimi nataka niwaambie NSIS, DCIA, County Commissioner, OCPD, tukisikia shida ya kwa Governor Simba Arati, Wakenya wataandamana kutoka Lake Victoria mpaka Mount Kenya, na wataona shida ambayo hawataweza kujua. Watamng'olewa mamlakani because wale wabaya zaidi hata wanashinda mkubwa yao, wanadhani watakuwa wanamsaidia Ruto kwa kuangamiza Simba Arati. Kwa hivyo don't worry, hao wengine ni wadogo zaidi. Tunataka mjue kwamba, nataka tujue kwamba Simba Arati ako pamoja nasi. Hao wengine tutavinya tu masikio, hiyo siwapatie namna hiyo. Ni nini mlichagua, mnajua vile mtafanya. Wacha basi nikamilishe, wacha nikamilishe, si ndampatia mrefu ya nini nyingine? Wacha tuongee yale makubwa. Yale makubwa ni kwamba mna gavana ambaye lazima aheshimiwe. Wangapi anasema Simba Arati lazima aheshimiwe? Kwa hivyo mimi nashukuru gavana, unajua hii family hapa, ili kama ishara ya kwamba tunasaidiana na watu wetu hawa. Wewe mwenyewe ulikuwa unauza vegetables. You understand what this mama has gone through. Hiyo familia hata mimi nitakusukuma na shilingi 100,000 ili wao wampe huyo mama heshima ya kutosha na Mungu amlaze roho yake vyema.
Na nyinyi hiyo familia imebaki, na nyinyi muamini Mungu. Okay. Kwa hivyo wangapi wanasema tusiende haraka? Tunaenda bana. Mkitaka vijana, mmechukua vijana wangu wasichana wawili tayari. Sasa mnataka kuchukua hata mama jameni. Mtalipa ng'ombe nyingi zaidi nyinyi. Lakini najua I know what I will do. Tutaleta vijana kutoka Ukambani. Hapa kuna Wakamba. Mwaseo, kumbe mnajua hata Kikamba. Nasikia ni wengi zaidi hapa. Sasa vijana watatoka huko waje wasikie wachukue wa Kisii. Lakini msijue kina mama wa Kisii ni hatari. Kama umchapi kofi atakuchapa wewe. Atasema wewe unaogopa wanawake. Kwa hivyo Mungu abariki sana, tuko pamoja nasi, tuimarishe uhusiano wetu, nguvu zetu, Azimio iko imara na nyinyi mkae imara, na Mungu abariki sana.
Asante sana, Your Excellency. Tigatwake leo Mheshimiwa Kalonzo kwa heri noko boko igoro ne waipengi. Asante sana, Your Excellency Kalonzo Musyoka. Mama chairman wa soko. Kwa hivyo utachukua shilingi 200,000 ambao utapea familia. Sasa. Yeah. Asanteni sana na Mungu nyinyi. Asanteni.